Wa saluni mpya kabisa katika branch mpya sio hapa ya Irene Beauty Point. So niko nao hapa, tutapiga story mbili tatu kuhusiana na uzinduzi huu na kufahamu mengi ambayo yanahusu Irene Beauty Point. Basi ngoja tupige story kwanza na Irene ambaye yeye ndo mwenye saluni yake hii, anafungua branch nyingine hapa maeneo ya Kinondoni, Kinondoni.
Moroko, mtaa wa Chama cha Walimu.
Okay.
Tupo karibu kabisa na Facebook Takeaway ama CMC Group. Ukifika maeneo hayo utakuwa umefika kabisa na eneo la ofisi yetu.
Okay. Sawa sawa, ni vitu gani ambavyo vinapatikana hasa katika saluni yako?
Kwa kweli hapa sisi tunafanya huduma zinazohusiana na urembo wote karibia wa mwanamke. Tunafanya huduma za nywele, tunafanya huduma za kucha, tunafanya huduma za facial, waxing, massage, bila kusahau tunafanya makeup kwa ma brides, tunafanya makeup kwa watu wa kawaida.
Moja kati ya historia yako ambayo umeitoa, wewe ni una masters ya HR, Human Resource Management. Inspiration ya kuja katika masuala ya urembo uliyapata wapi hasa?
Unajua hakuna maisha mazuri kama maisha ya kuwa huru. Mimi nakumbuka nilivyoajiriwa na nimeacha kazi nikiwa level ya management. Nilikuwa kama HR manager, lakini nilikuwa na wish kwamba siku moja niwe na kitu changu. Nikiwa pale kazini, yani mimi lunch time yangu nilikuwa siitumii lunch. Nitatoka, nitaenda maduka ya jumla, natafuta vipodozi, natafuta hereni, natafuta vitenge, natafuta vitambaa, nauza online.
Okay.
Na pia labda nikiwa natoka, labda nikijipamba, naona marafiki zangu wanapenda. Nikiangalia kwenye social media, ndio kipindi hicho imeanza 2005, mambo ya saluni yameanza, watu wanaposti napenda, watu vile walivyonisifia, mbona unawafanya vizuri marafiki zangu. Utakuta nikikaa ile hizi WhatsApp nini unapost, hey Irene, you can do it, you can do it. Mimi nilikuwa naona bado, nikaona vipi, nikaanza kujaribu pale pale nyumbani kwangu, nawaambia watu jamani, marafiki, majirani, napamba 10,000 njoeni, wengine wakija bure nawafanyia, nawapamba hivyo hivyo, makorokoro, manini manini manini. Basi hivyo hivyo nikaenda nikasema, kumbe naweza nikafanya hiki kitu. Nikaona Sheer Illusion kupitia mradi wa Manjano, wametangaza nafasi za wanawake kuweza kujiajiri kupitia hii tasnia ya urembo. Nikasema ngoja mimi nitumie kama platform kuweza kufanya haya masuala ya urembo. Nikaenda nikaanza kujifunza, nilifanya short course ya miezi 3 darasani, yani full. Baada ya hapo nikawa nimepewa mentor na mkurugenzi wa pale anawaongoza mfanye hivi na hivi ndani ya mwaka mzima. Basi nikaona nimeanza.
Okay. Sasa hivi una miaka mitatu, ina miaka 3 takriban, Irene Beauty Point.
Nimeanza. Yeah, ina mianza mitano.
Na sasa kuna mastaa kibao ambao wewe wamefanya kazi na wewe. Hiyo swala la kufanya kazi na mastaa, kwanza ni mastaa gani ambao ushafanya nao kazi mpaka sasa hivi na ulikuwa unatarajia kufanya kitu kama hicho?
Kwa kweli yani nilikuwa sitarajii, nilivyoanza nilikuwa mwoga, lakini kazi yangu kwa kuwa ni nzuri, unajua mastaa bwana hawezi kwenda tu saluni mradi ameenda. Kama unafanya kazi mbovu hawezi kubali kuja saluni kwako. Lakini kwa kuwa kazi yangu nzuri, mastaa wamekuja, nishafanya kazi na Wema mara nyingi na kwa sasa amekuwa kama rafiki yangu, yani amekuwa kama ndugu yangu. Nishafanya kazi na Riyama, nishafanya kazi na Brenda, nishafanya kazi na Wolper, Esma Platnumz kama leo mmemuona yupo katika uzinduzi wangu. Wengi tu wanawake kwa wanaume nimefanya nao kazi.
Okay.
Sio mastaa tu, wafanya biashara wakubwa hapa wa kiume kama Jembe, yani rafiki yangu, umeona kina Chale mta, watu wa UTT wameona kazi yangu ni nzuri, wameweza kunisapoti.
Wa kiume kama ni star gani ambaye alikuja akakusurprise ukasema wow, hadi huyu kaja?
Nisifiche my sweetness, Wema Sepetu alivyokuja, yani nisema wow, Wema kaja tena, sio amekuja hapa Kinondoni. Wema alinifuata nikiwa Kijichi ya kwanza kabisa Kijichi, alikuwa anafanya shooting ya movie yake kule, akasema nitapata wapi saluni?
Branch yako ya kwanza kabisa.
Basi wakamwambia kuna dada mmoja anaitwa Irene yupo huko anafanya vizuri. Akaja, she paid there, akasema nataka makeup, nafanya shooting. Kwa kweli ni furahi,
Alilipa kama milioni mia ngapi?
sio hela nyingi kwa kuwa yeye star, siwezi kusema eti nitamchaji tofauti na wateja wengine. Irene iko inafanya yani sawa kwa sawa kwa mteja yoyote, awe star awe mteja wa kawaida, bei zetu ni zile zile.
Okay, ni kitu gani ambacho hasa baada ya kuja tu experience yako ya mara ya kwanza Kumuona Wema kwenye TV na unavyomuonaga na alivyokuja pale, kitu gani ambacho kilikushangaza hasa?
Yeah. Yaani nisema kwanza nitaweza kumpamba, labda atanisumbua, labda kwa kuwa sijawahi kumpamba. Lakini she's so sweet, yani she's so love, anakaa, anatulia, unamhudumia, ni mtu ambaye anaheshimu kazi ya mtu. Sio kwamba unajua kuna unaweza ukafanya kazi mtu akakukosoa mpaka ukaweza kusema hii kazi vipi, lakini sio kwa Wema. Wema akikaa pale nini, mnashauriana vizuri, nataka hiki kwa sababu nafanya hivi. Ukishaelewana naye yeye anatulia, aongei.
Okay.
Mwanzo mpaka mwisho unamhudumia, basi umemaliza.
Okay.
Yeah.
Sasa strategy zako sasa hasa sasa hivi tunaona una branch nyingi, una hapa, una Kinondoni hapa, una Sinza, una Kijichi, vipi mikoani sasa wanataka kumpata sasa Irene Beauty Point?
Kwa mikoani kwa sasa sijafikiria kutoa huduma, lakini huduma hiyo wanaipata wakinihitaji na safiri na timu kubwa, wakitaka huduma ya Irene Beauty Point, sisi tuko available, we travel. Lakini kusema kufungua ofisi kabisa kwa sasa bado tunasafiri na tunafanya sana kazi za mikoani. Tushafanya Mwanza, tushafanya Arusha, tushafanya Mtwara, tushafanya Lindi, watu wanatualika. Yeah.
Ulipata shavu la Miss Lake Zone.
Yeah.
Shavu hilo lilitokea wapi au mwenyewe tukasema ngoja nijivolunteer?
Unajua hizi biashara zetu tunavyofanya, unahitaji kuwa na connection na watu. Unatakiwa uwe na network na watu. Sio kwamba unafanya biashara, wewe unafanya biashara unaingiza hela unakaa. Kupitia network zangu mbalimbali nikajikuta, oh, watu wakanikumbuka kuna Irene. Inabidi tumpe shavu la Miss Lake Zone.
Okay.
Aweze kuwa ndo official makeup artist wa Miss Lake Zone. Naamini huo ni mwanzo, nitafika mbali zaidi ya hapo kwa sababu nia, dhamira, juhudi ninazo.
Okay. Una plani gani za star yoyote ambayo unahisi hujawahi kumpamba na ni nani huyo? Yaani unatamani siku aje umpambe kama ulivyokuwa unatamani wewe kwa Wema.
Kaema. Zari the boss lady.
Kwa nini Zari?
Nampenda pia naye, pia kuna Vanessa pia nampenda sana.
Okay. Basi mi hope Vanessa na Zari wamekusikia, one day watakuja.
Yeah.
Okay.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super ya.